Yesu Kristu. Wapendwa wa Mungu, leo ikiwa ni siku ya Jumanne, juma la nne la Pasaka, nawakaribisha katika tafakari ya masomo ya leo. Masomo ya leo yanatupa ujumbe wa kusikia na kumfuata Kristo. Tusikilize na kumfuata Kristo. Masomo ya leo yanatutaka tujue Kristo katika namna ya pekee ya kumfuata yeye. Leo Yesu anaenda hekaluni kutabaruku katika sikukuu ya kutabaruku, ambapo ni siku ya baridi, wakiwa wameketi pamoja. Wanatamani kumuuliza Kristo awaambie wazi wazi ya kuwa yeye ni nani, kwa kuwa anazihangaisha nafsi zao, kwa kuwa wanamfuata pasipo kumjua yeye ni nani. Tunapoendelea kumfuata huyu Kristo, basi kuna machache ambayo inabidi tutafakari. Wayahudi walimsikiliza Kristo na kufuata kazi zake kwa muda mrefu, lakini hawakuweza kumuelewa. Hawakuweza kumuelewa kwa sababu hakutaka kumsikiliza vilivyo au ipasavyo. Basi sisi leo kama Wakristo wa leo tunapaswa kumfuata Kristo kwa kusikiliza katika mambo makuu matatu, ambapo jambo la kwanza tunamfuata Kristo kupitia maandiko matakatifu. Tunazijua kazi zake Kristo na kumjua yeye ni nani kupitia maandiko matakatifu. Tunaposoma kila siku na kuyatafakari maandiko matakatifu, tunamjua Kristo. Na leo pia tunaambiwa tutafakari juu ya namna gani tunaweza kumsikiliza kwa kufuatilia misa zetu za kila siku. Tunapofuata misa zetu za kila siku, basi tunamfuata Kristo na kumuelewa yeye ni nani kupitia misa takatifu, hasa tunapokomunika au kumpokea Kristo. Ni moja ya kazi zake na ni sakramenti ambayo alituachia. Hivyo tunaposhiriki misa tunapata ile sauti yake na kumjua yeye ni nani kwa ukaribu zaidi. Jambo la tatu, tunamjua Kristo katika kazi zake kupitia makuhani ambao wanatuhubiria kila siku. Tunapohubiriwa kila Jumapili, kila siku ya Dominika na kila siku ambapo tunapata nafasi ya kutafakari neno la Mungu na makuhani wakitupa hilo neno, basi yanatupasa tunasikia sauti yake, kwa sababu anasema, kondoo wangu waisikia sauti yangu nao hunifuata. Hivyo tunapofanya hayo yote tunamfuata Kristo kwa ukweli na ndani ya mioyo yetu. Hivyo kwa kuhitimisha, nawaalika muweze kutafakari mambo hayo matatu katika maisha yetu ya kila siku kama Wakristo, kwamba tumsikie yeye na tumfuate yeye. Wayahudi hawakuweza kumwamini kwa kuwa walimuona yeye moja kwa moja, na baada ya kumuona yeye moja kwa moja lakini hawakumwamini. Sisi tumempokea Kristo kupitia maandiko matakatifu ambayo wataalamu wetu waliweza kutuwekea chini kwa uvuvio wa Roho Mtakatifu. Basi tukiyafuata hayo tutakuwa tunamsikia yeye, naye atatutambua katika nafsi zetu katika hayo ambayo tunayaishi. Tumsifu Yesu Kristo na tuwatakie siku.